Global Exclusive.
Niambie mwanaume kwa mwenye wa aina gani ambaye anaweza kukumiliki, anaweza kuwa na wewe?
Kunimiliki. Kuwa na mimi sio kunimiliki.
Yeah, actually kuwa girlfriend wake.
As I said, awe anajielewa. Awe anafanya kazi, yani awe anafanya kazi, mtu ambaye anajiingizia kipato, like awe anafanya kazi kwa bidii and then smart. Napenda wanaume wanaonukia vizuri pia. Mimi I'm not, siko sana kwenye looks, like mtu awe mzuri, no, I don't do that. Mtu tu awe anajielewa. Napenda mtu ambaye like, mtu ambaye nikikaa naye huboeki, like mtu ambaye anakuongezea kitu, unajua eh.
Hata kucheka hivi.
Hata kucheka, yes, awe funny and then awe smart in a way kwamba sio mtu mnawaza tu like hivyo. Mtu ana add value in your life, like babe, let's do this and this and this. Yeah.
Ni katika wasanii wa kiume wanaofanya music bongo. Sawa. Niambie nani ambaye unamfuatilia?
Mfuatilia
Fuatilia kazi zake, music yake unapenda, yeah.
wengi, unajua. Mimi sina favorite. Yani sina mtu ambaye mmoja ndio nasema nampenda. Mimi napenda nyimbo nzuri. Kwa hiyo let's say right now napenda Aslay. Aslay mimi napenda sauti yake. Yeah. Lakini sio kwamba ndio favorite wangu, lakini yani nyimbo yote nzuri mimi napenda, so ni wengi. Siwezi kumention wote.
Master hivi kuna star yote ambaye anamesha kukusumbua, kukuapproach?
Kawaida, si kawaida.
Star. Najua ni kawaida lakini we are talking about stars, watu ambao
Of course it's normal. Ni kawaida.
wengi na maana.
Kawaida tu.
Ni wengi.
No, kawaida yani.
Ah, sawa, kawaida.
Of course wengi basi, lakini sasa kawaida. Like it's normal. Msichana yote, alafu I think kutongozwa, kusumbuliwa kwa msichana yote ni kawaida, so it's normal.
Anapokutongoza mwanaume, anapokuapproach, nini kinakuja kwenye akili yako kwamba I'm Poshy beautiful au kwa sababu unahisi your shape ndo na sababu ya wao
Unajua hiyo swali ni gumu. Unajua mtu anayekufuata yeye kichwani mwake ndo anajua.
wewe huo unaipokea vipi?
Oh, sorry. I mean, kichwani mwangu unapokea vipi? That's a very hard question. Kwa sababu sasa hivi sina interest na mtu yoyote. Kwa hiyo na yani napotezea kwa sababu I'm in a relationship ambayo iko very strong and then sina hata mpango wa kuachana naye. Kwa hiyo sasa mtu hivi akinitongoza hata sijiulizi maswali mengi, it's just like no, I'm not interested. Yeah.
Lakini hujaniambia kwamba wewe unaipokea vipi?
Naipokea ni sasa sipate hata muda wa kwanza kufikiria kwamba huyu amenipenda kwa sababu ya nini. Hiyo ndo swali lako. Sasa yani sipati, sijipi hata muda wa kwanza kufikiria, yani no. Sijui, yani labda from sasa hivi utaanza kunifanya nianze kufikiria, lakini no, I don't. Sijui sasa mtu anakuja yeye mwenyewe na nia yake, anajua anachokitaka, so yeah.
Mbali na changamoto za watu kukutafuta, kukusumbua hivi kutokana na shape yako, changamoto gani nyingine ambayo unakutana nayo?
Si ndo kama hivyo, just I'm here, mimi nimezaliwa hivi and then watu wanakuita mchina, so like, lakini right now sio changamoto sana, nimezoea.
Nataka nijue mama yako siku ya kwanza kuipokea hiyo habari kwake ilikuwaje, kwamba zinatembea hivi, Poshy hivi, Poshy mchina hivi?
I think sikuwepo naye unajua, lakini nahisi hakuichukulia vizuri sana.
Lakini alikaa na wewe mkaongea?
Yeah, actually tunacheka about it kwa sababu sio kweli. Unajua mamangu pia ana shape sana. Kwa hiyo sasa anashindwa kuelewa kwa nini watu wanachukulia hivyo, lakini like now anaelewa, ni anacheka tu, sasa huwezi kukasirika. Ni vitu ambavyo hata haviboi tena. Yeah.
Baba yako yupo pia?
Yes.
Na yeye alisemaje?
Baba yangu, let's not talk about it. Lakini hana shida, anajua ukweli, kwa hiyo hajakasirika wala nini, he is understanding.
Ah, okay. Una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Mbili.
Ambazo ni
Just see hapa. Na ingine ipo huko.
wapi?
Just mwilini mwangu.
Yeah, sehemu gani ya mwili?
Mwilini ndio. Yeah, sasa kazi kuelezea.
Ni sehemu ambayo sio rahisi mtu kuiona.
Oh yeah.
Na uchoraji wake ulikuwaje sasa?
Ni chola tu.
Sasa kwa sababu ni sehemu ambayo mtu hawezi kuiona uchoraji wake.
Chola sasa si lazima achole. Alichora mchoraji.
Na umeiandika nini au umechora nini?
Maneno tu.
Maneno gani?
Hata kazi kuelezea. Maneno maneno tu.
Ah, si maneno tu ya kawaida au?
Maneno ya kawaida. Nimeandika Kilugha actually.
Ndio, naomba uniambie.
Na mama yangu.
Hivyo. Umewahi kufikiria kumchora mwanaume tattoo?
Hapana.
Why?
Kwa nini sasa? Lakini pia naweza, kwa nini nishindwe?
Bana, nilikuwa na Poshy Queen, mrembo ambaye of course figure shape. Haya, mashallah wenyewe wanasema. Bana, Vodacom bado wapo na sisi na Vodacom waendelea kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanaendelea kuboreka, kwa sababu inaweza ikawa bando limekuishia hivi ama salio limekata ama umeenda kufanya malipo alafu hela yako haitoshi, lakini kama ni mpenzi na mtumiaji wa Vodacom basi bila shaka utakuwa umekusanya tuzo points zako za kutosha. Zile tuzo points bwana, endapo bando litakata unaweza ukazibadili zikawa bando, endapo mpunga atakuishia unaweza ukazibadili zikawa fedha na ukafanya malipo kwenye kile ambacho unahitaji kununua. Lakini nikwambia kwamba kama stori zako na washikaji unataka zinoge, basi Jambo wapo kwa ajili yako. Kawa na washikaji, weka Jambo Power pale, weka Jambo Coconut Extra, weka Jambo Lina ile yenye mchanganyiko wa maziwa yenye ladha ya maziwa, na story na washikaji zikanoga kinoma noma. Na kama pia wewe utumii vitu vyenye sukari, Jambo pia wana maji kwa ajili yako. Hii yote ni kuhakikisha kwamba story zako na washikaji zinanoga kinoma noma. Lakini pia nikwambie kwamba bado app ya Global Publishers inapatikana katika Play Store na App Store kule. We search Global Publishers utapata kila kitu ukiwa na ile application. Habari za udaku, habari za mastaa, magazeti, utapata story zote za mjini. Utapata pia kusoma story za Eric Shigongo mule ndani na kila kitu. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash, nyuma kamera naitwa Anthony Kamonga. Asante.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.